Bana, inakuwaje? Kwa majina naitwa producer iBeats, ama kwa jina langu waweza kuniita Ibra. Leo nimekuja na video hii ambayo nitaonyesha vipi huwa tunafanya mixing ya beats kwa wale watumiaji wa FL Studio. Pia tutakuja kwa Studio One, Cubase. Napenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao wanatoa maoni yao kipi nifanye, na pia ningekuombeni msambaze linki na kwa wengine, mshare, mlike, mtoe comment zenu, msubscribe channel hii ili iweze kukua, tuweze kuendelea na nyinyi mzidi kunipa nguvu ya kufanya vitu vingi zaidi ambavyo mlikuwa hamjavipata. Naam, tusongee sana. Beat yetu ni hii hapa kama unavyoiona. Beat hii haina mix hata sehemu hata moja, hakuna effect kama unavyoona. Hakuna effect hata sehemu. Hakuna effect hata sehemu hata moja. Kwa hiyo beat yetu ndio hii. Jambo la kwanza kabisa, unaweza kuona vitu vyangu ndio hivi hapa. Kwa hiyo itabidi nivipeleke kwenye mixer yangu. Mixer yangu ndio hii. Kwa wale wazoefu FL wanaelewa. Kwa hiyo tabonyeza button hichi. Sehemu moja tabonyeza mara mbili niweze kuzi highlight zote. Kwa hiyo nitabonyeza ya kwanza, ya pili, zote nakuwa nimeza highlight. Sasa kuzileta kwenye mixer yangu huku, nitabonyeza shift, control na arrow. Maana yake zote zitakuwa zimekuja huko katika sehemu ya beat yangu. Lakini kwa hiyo unaona zote zimekuja. Kitu cha muhimu ni kwamba hakikisha unapopiga mziki wako, kama ni drums basi zipange ziwe zimekaa sehemu ambazo zinafuatana, zinaeleweka. Kwa mfano ukiflay tu hapa zinalia hizo percussion. Umeona? Lakini sio usije kuwa unapenda kuchanganya kwamba mara bass inalia hapa, kinanda kinalia huku, snare inalia hapa, kick inalia huku, drum linalia hapa, hivyo. Hapo utakuwa unajichanganya na vitu vitakusumbua sana kuvimix. Kwa hiyo mimi vitu vyangu taanza na sehemu ya percussion hizi ambako nikiviachia kwa hapa, nikitoa hivi na nili nabaki navyo hivyo. Jambo la muhimu kwamba hakikisha kwamba unapofanya balance ya mziki wako iwe kwenye beat ama kwenye vocal, hakikisha kwamba mziki wako unakuwa upo chini, so sauti siwe ya juu sana ili kuepusha ile kutokusikiliza vizuri. Na katika sehemu ya kubalance, hakikisha mziki wako una balance ukiwa katika sehemu ya mono. Usipende kubalance mziki ukiwa uko stereo. Mono kwa sababu watumiaji wengi wa devices zinakuwa ni katika mfumo mwingi wa mono. Kwa hiyo jaribu jifunze kutumia kubalance kwa kutumia mono, kwa sababu kila kitu ambacho unachokifanya unakuwa unakisikia. Kiki yangu nitaizima kwanza. Ya kwanza nitie rangi simu yangu. Simu yangu ya drums inakuwa inajulikana ni hii. Kwa hiyo hapa ni drums. Kwa hiyo nitaweka mono. Nitaweka mono. Nitavishusha chini vitu vyangu hivi kiasi hichi, na nitaanza kupandisha, shusha mpaka dB 21 hasi, hizo ni hasi dB 21 ili uweze kusikia. Taanza na snare yangu hii. Ngoja ni kidogo iwe kubwa nione vizuri.
Kwa hivyo hapa tayari taachia na vitu vingine ambavyo vinalia sehemu hii. Mfano kuna hizo pad, kwa sababu sehemu yangu yote hii vitalia vinanda. Hapa nivitia rangi moja tu, kwa sababu sehemu yangu yote hii italia vinanda. Acha nitie rangi moja pia. Hii ndio mixing yako ya kwanza kabisa kabla ya kutia ma effect. Sehemu muhimu ni hii. Niachie hapo, kuna vitu vingi kidogo. Utavishika, utavishusha chini kiasi ambacho vinasikika, lakini vinasikika kwa mbali, ili uweze kuvibalance vizuri. Hii base yangu hii, kwa sababu katika biti nilipiga base mbili, ngoja kwanza nizime hapa, alafu kuna kitu akifanya baadaye utakiona. Kwa wale ambao wanapiga base mbili tofauti. Tuna sehemu nyingine hapa, ile ile, kuja hapa. Hapo. Hii ndio balance yako. Weka vitu ambavyo visikie vinalia kwa usawa. Tafuta hilo gita linalia wapi? Hapo. Tutafuta sehemu nyingine ambayo Ili tu nisije nikachanganya nijue kwamba hivi ni vitu fulani. Hakikisha unafanya balance ni kwamba vitu vyako visiwe juu sana. Kuna mtu anaweza akajiuliza kwa nini anafanya hivi. Ngoja uone. Mbona vitu kavishusha chini sana? Utaona baadaye nafanyaje baada ya kumaliza kubalance. Kitu ambacho kiko juu hapa ni hii snare yangu hii. Hichi kiko juu hichi kidogo nakishusha. Sasa baada ya hichi kitu ni kwamba navishika vitu vyangu vyote sawa, afu navipandisha juu. Unaona? Hivi ambavyo nimevizima hivi nitavishusha chini tu. Angalia nijue ni vitu gani, maana kuna vitu ambavyo sijaviplay. Kama kuna bass hapa. Kuna kiki yangu hapa. Nako tu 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 kana kako juu sana. Haka. Kuna bass yangu iko juu, kiki pia. Hivi ndio vimix baadaye kabisa hivi. Kwa hiyo baada ya hapa naachia muziki wangu nasikiliza. Na bass moja nadhani niliacha. Hii bass na hii ni vitu ambavyo ni tofauti. Kwa baada ya hapo muziki wangu naachia katika mono. Naachia katika stereo ili nivisikie vitu vizuri sasa. Kuna hichi kiko juu sana. Hatua hii ya kwanza hapa ni sawa. Katika sehemu hii ya kwanza kubalance vitu hapa ni tayari. Na vitu kama Zima kwa sababu hili ngoja nilishushe tu liwemo. Nyingine hii hapa. Sasa kwa sababu nilipiga bezi mbili, maana yake hapa hii bezi yangu nilipiga bezi mbili, kwa hiyo nitaangalia bezi moja niipeleke kwenye bezi nyingine. Hapa nitakuja kufanya kwamba bezi yangu ya kwanza ni hii, ni 27, bezi yangu ya pili ni ngapi? 22. Kwa hiyo 27 nitapeleka kwenye 22. Nitabadilisha namba tu hapa. Nitashusha namba iwe 22. Ili bezi nitavyo mix bezi huku na ile iende kuwa ni kitu kile kile kimoja. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hii, sehemu ya kwanza hii hapa, tuishie hapa katika sehemu hii ya kwanza ya kufanya balance ya beat yetu. Sehemu ya pili tutaanza kupani na kutia effect sasa. Shukran, tujumuike katika sehemu ya pili. Sitaki kufanya video ziwe ndefu sana,